Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Chadema jijini Arusha, amejitokeza hadharani na kuandika barua ya wazi kwenda kwa viongozi wa dini nchini Tanzania, lakini pia vilevile ameandika barua ya wazi kwenda kwa Watanzania wa Jamhuri ya Muungano. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuanze na barua hii ya wazi kwenda kwa viongozi wa dini nchini Tanzania iliyoandikwa na Godbless EJ Lema. Godbless Lema anasema, mimi namnukuu hapa, barua ya wazi kwa viongozi wa dini nchini Tanzania yahusu wito wa kurudi kwa msingi wa sadaka takatifu, si misaada ya kisiasa. Waheshimiwa viongozi wa dini, kwa heshima kubwa na moyo mzito nawaandikia barua hii nikiwa kama raia wa Tanzania, muumini na mtumishi wa umma wa watu, na wasimamia kwa heshima yenu, lakini pia kwa maumivu ya kuona hali ya kiroho ya kijamii ya taifa letu ikiyumba kwa ukimya wa baadhi yenu, ukimya unaotufunga sote. Kwa huzuni tumeona baadhi ya taasisi za kidini zikianza kutegemea misaada ya kisiasa kama msingi wa huduma zao badala ya sadaka ya waumini walioguswa kwa moyo. Misaada hii imekuwa ikipokewa hadharani, ikishangiliwa na kisha kutumiwa kama ishara ya ukaribu au fadhila kwa watawala. Lakini kwa roho ya kweli tunajiuliza, hii ni sadaka au ni zawadi yenye masharti? Maandiko yanatufundisha, lakini wewe utoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo kwa mkono wako wa kuume. Mathayo 6:3. Sadaka ya kweli haina maneno, haipigiwi parapanda, haibebi ajenda ya kisiasa. Inapokuwa na masharti au inakuwa sababu ya kunyamazisha sauti za kinabii, basi si sadaka, ni ushawishi wa kifedha. Na tunazidi kushangazwa na hali nyingine ya kimya. Kanisa ambalo Askofu Josephat Gwajima ni mtumishi wake limefungwa kwa maelezo yasiyoeleweka, bila taratibu za haki wala uamuzi wa wazi. Na bado hata baada ya madhabahu kufungwa, viongozi wa dini wengi mmekaa kimya. Kimya hicho si cha hekima, bali ni cha hofu. Je, kama si yeye bado mngebaki kimya? Na kama kanisa linaweza kufungwa leo kimya kimya, kesho ni nani atakayefuatwa? Mtume Paulo alisema kwa ujasiri, je, nataka kuwapendeza watu au Mungu? Kama ningali nikitafuta kuwapendeza watu, basi mimi singekuwa mtumishi wa Kristo. Wagalatia 1:10. Waheshimiwa viongozi, tunapaswa kuchagua sasa. 1. Je, tutaendelea kunyamaza huku madhabahu zikiporwa kwa taratibu? 2. Je, tutakubali sadaka zitufunge midomo na misaada itupofushe macho? 3. Au tutasimama kwa haki bila kujali kama anayedhulumiwa ni wa upande wetu au la? Bwana Yesu alisema, mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Mathayo 6:24. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yohana 8:32. Na sisi leo tunasema kweli ndiyo uponyaji wa taifa, haki ndiyo ibada ya kweli, sadaka ya moyo ndiyo sadaka ya Mungu. Kwa hivyo tunawaomba muwe kioo cha ujasiri, si kivuli cha mamlaka. Muongoze kwa Roho wa Mungu, si upepo wa siasa. Kwa upendo, heshima na imani katika taifa letu na Mungu wetu. GODBLESS Lema. Huu ndo umekuwa ujumbe ambao umo ndani ya barua hii ya wazi ya GODBLESS Lema kwenda moja kwa moja kwa viongozi wa dini nchini Tanzania. Sasa basi, moja kwa moja tugeukie katika kutazama ujumbe uliomo katika barua ya wazi kwenda kwa Watanzania iliyoandikwa na GODBLESS Lema. GODBLESS Lema anasema, namnukuu hapa: Ndugu wa Tanzania, kwa heshima na taadhima ninawaandikia barua hii nikiwa kwenye uchungu wa kweli juu ya hatima ya nchi yetu. Sauti yangu ni sauti ya mamilioni ya Watanzania waliokata tamaa. Ni kilio cha taifa lililonyimwa haki, likakandamizwa kisiasa na sasa likielea bila dira. Leo tunashuhudia kilele cha udanganyifu wa kitaifa unaoitwa uchaguzi. Kinachoendelea mbele ya macho yetu si uchaguzi, bali ni maonyesho ya kisiasa yaliyotengenezwa na CCM kwa ajili ya kudumisha utawala wake wa mabavu. Mfumo wetu wa uchaguzi umepoteza uhalali, tume ya uchaguzi haijitegemei, sheria zimejaa upendeleo na uhuru wa wapinzani unadhibitiwa kwa vitisho, vifungo na masharti ya hovyo. Katika hali hii ya giza, chama kikuu cha upinzani Chadema tumechukua msimamo wa kishujaa na wa kizalendo: no reforms, no election. Hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Hakuna tume huru, hakuna ushiriki. Hakuna sheria ya haki, hakuna maana ya kura. Msimamo huu wa Chadema si wa ukaidi, ni msimamo wa kulinda heshima ya wananchi, wa kupigania demokrasia ya kweli na wa kusema ukweli kwa ujasiri wakati ambapo wengine wanaogopa. Lakini kinachouma zaidi ni hiki: wakati Chadema wanasimama imara kwa ajili ya taifa, wimbi kubwa la watu, hasa vijana, linakimbilia kuchukua fomu za kugombea. Wengi wao hawana sera, hawana maadili, wala hawana dira ya taifa. Wanaona kutokuwepo kwa Chadema kama fursa ya kupenya bila ushindani. Wanadhani kuwa uchaguzi bila chama kikuu cha upinzani ni mteremko wa kisiasa. Hawajui kwamba wanashiriki katika kufunika kaburi la demokrasia, na kilicho cha aibu zaidi ni kuwepo kwa baadhi ya vyama vinavyojiita vya upinzani vinavyoshiriki uchaguzi huu huku wakijua fika kuwa hakuna usawa, hakuna haki na hakuna matumaini. Hawa si wapinzani, ni wasindikizaji wa watawala. Wamesahau wajibu wao wa kupigania haki ya wananchi, wameamua kuuza heshima ya siasa kwa tiketi ya kugombea. Sisi ndio tulipaswa kuwa mstari wa mbele kulinda msingi wa no reforms no election. Sisi ndio tungepaswa kulia na kudai tume huru, tungepaswa kuandika, kuandamana, kuhamasisha na kushinikiza mageuzi ya kweli ya kisiasa. Lakini badala yake tumekuwa mashabiki wa mfumo huu wa hovyo. Tumeingia kwenye siasa bila kusoma historia ya taifa letu. Tumejitosa kwenye uchaguzi wa aibu tukidhani kuwa siasa ni jukwaa la sifa na fedha badala ya uwanja wa majukumu. Huyu ni Godbless EJ Lema. Anaendelea hapa kwa kusema, na wauliza leo, je, ni ujasiri au ni ujinga kugombea uchaguzi ambao tayari umepangwa? Ni uadilifu au ni tamaa kugombea pasipo haki wala sheria ya haki? Na ni uzalendo au ni usaliti kushiriki uchaguzi ambao unawadhulumu mamilioni ya Watanzania kwa kimya? Wito wa no reforms no election si wimbo wa Chadema peke yake, ni wito wa kila Mtanzania anayejua tofauti kati ya haki na hila, kati ya uongozi na ulaji, kati ya siasa safi na siasa ya hovyo. Watanzania wenzangu, huu si wakati wa vigeugeu, si wakati wa kusubiri kufaidika kwenye mfumo uliopinda. Ni wakati wa kusema ukweli hata kama ni kwa uchache. GODBLESS Lema, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaendelea hapa kwa kusema, wito wangu tuunge mkono kauli ya no reforms no election kwa vitendo, si maneno. Tuwakemee vijana wanaogeuza siasa kuwa jukwaa la kutafuta umaarufu badala ya majukumu. Tuwalaani wapinzani bandia wanaosaidia CCM kudumisha mfumo huu wa mabavu. Pasipo mageuzi, uchaguzi ni mzaha. Pasipo uchaguzi huru hatuna uhuru. Pasipo ujasiri wa vijana hatuna kesho. Hii ni barua ya wazi, ama huu ndio mwisho wa barua hii ya wazi ya GODBLESS Lema kwenda kwa Watanzania. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari. Habari inayohusiana na barua ya wazi ya GODBLESS Lema kwenda kwa viongozi wa dini nchini, lakini pia vile vile kwenda kwa Watanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.